Very nice. Asante Speaker. Nataka kuanza hii ya ODM. Although ni mada ambayo siendi kuzungumza hapa kwa sababu mimi si mwanachama wa ODM. Lakini kwa sababu wamekuwa kama our brothers keeper in running this government. Wamenyakua serikali ambao hawakutengeneza, wako ndani. So they are our friends and we welcome them. And I want to talk about Sifuna because my brother from Western is actually my neighbor. I want to tell him something today. Nataka kuambia Sifuna ya kwamba I think himself is tired with ODM himself. Yeye mwenyewe vile nimefuatilia na nimemtazama kuongea kwake na vile najua chama cha ODM for the last 20 years. Nataka niambie our members ambao wako hapa, ambao wakikuja kusimama hapa maybe wanataka kuwa so soft on Sifuna. I think I'll be one of the gentlemen to tell Sifuna the truth. And I want to be honest enough to him. Kwamba one is tired of ODM. I think amekula ODM vizuri, ameshiba. That's the reason why he's behaving the way he's behaving today. Number two, wakati alijaribu kusimama na ODM pale Kanduyi, hii chama tu hakuwahi pata kile kiti cha Kanduyi. I'm reminding him, maybe he has forgotten. Hakupata hata kiti. Wakati alikuja kwa ODM, baba akamuonea huruma akampatia ticket hapa Nairobi. Amekula Senate first term. Pengine hii pesa amekula inampatia kiburi. Inampatia kiburi that he can go against the party leadership ya ODM. I want to remind Sifuna kwamba chama ni cha mtu na kina wenyewe. ODM ni ya chama ya mtu. Mtu asikudanganye kwamba ni chako. You don't own ODM. ODM ni ya baba. Kama una habari Sifuna, na kama uko na certificate ya ODM ni fake, si original. I'm reminding you, iko na wenyewe. I want to remind you again. Wakati huu Malala huyu huyu tu mmoja huyu mwenye alikuwa na kelele mingi kwa UDA alifukuzwa and hakuna mahali popote alienda, na kama amepatiwa ameahidiwa kwamba atapewa kitu fulani kule kwingine, ashtoe tu mapema. That's what I'm thinking about. Pengine ameambiwa kwamba we toka huku kuja huku. Just the way Malala aliambiwa kwamba toka kwa hii UDA kuja na kupatia party leadership ya DCP. That's where he is today. He's making noise from DCP. Anapigia kelele pale kwa DCP. And the same same guy, we are waiting for him Kakamega 2027. We are waiting for him. Sio kwingine next 2 years. Nataka kuambia Sifuna, toka ODM kuja hapa Nairobi, simama senator na chama ya DCP. Ama simama na chama ingine yoyote. Ama simama independent. Hii Gen Z wanakupigia kelele wakikwambia kwamba ati ni wewe, hakuna mtu atakusifu. Hakuna mtu ataongea kuhusu wewe. They are just looking at you and they are just laughing at you. Leo hii baba anakuambia kwamba hatuko na demokrasia ya kuongea, na unapiga makofi kwa kabisa, unaenda kwa television ya runinga za kitaifa unasema kwamba hata baba ananiunga mkono. Baba anajua what is doing. That why I'm telling you, in fact for next, by October, I'm telling you and mark my word, by October, Sifuna atakuwa Secretary General wa ODM. I'm telling you from here. Sifuna will not be the Secretary General of ODM. We are only counting days for him in ODM. Na mwenye anajua hiyo story yote ni baba, sio mtu mwingine. Yeye mwenyewe alisema the person mwenye alimpatia kiti ni baba. He confirms. I'm telling these people ambao wanakuja hapa kutuambia kwamba ati at the mouthpiece of Raila Odinga ni Sifuna. I'm telling you from here and I'm the one telling you. Ati mouthpiece ya Raila Odinga ni Sifuna. Hadi baba anasema pale, anasema kwamba uko na demokrasia ya kuongea, na hata Sifuna mwenyewe ameconfirm. Anasema kwamba the only person alimpatia mandate ni baba, is only one person. Not members, oh, one person ambaye ni baba. Na brother wa baba mwenyewe anatoka anasema kwamba chama ya ODM ni chetu, chama ni cha baba, and you continue making a lot of noise kwa media. Surely honestly, tusemezane tu kweli hapa. Huwezi piga kelele kwa chama ambacho si chako. Tena Sifuna afanye baada ya kufukuzwa pale, aende afungue chama chake. Baada ya kufungua chama chake, Bwana Sifuna, nataka uniulize na unitafute vizuri sana, uniambie ni Gen Z ngapi utakuwa nao ambao watakuwa kwa nyuma yako. Just come and ask me.
We shall have a very vivid discussion with you on the same, kwa sababu unataka kujifanya kwamba wewe ni mwerevu. The same thing happened to Malala. Malala alijipiga kifua sana, na nikaambia Malala, tulikuwa pale headquarter UDA, and I told him, you have been given an opportunity to eat. Can you eat? Wewe umepatiwa gari, gari bure ya serikali unatembelea. Wewe umepatiwa mshahara half a million unakula. Wewe uko na mandate ya kila kitu. Wewe unakaa na president. Unatoka hapa unaenda kupiga kelele pale, umeahidiwa kitu ya ujinga, ati unataka kwenda. Yeye kwa DCP ambao ameenda pale at party leader, deputy party leader. Why is he eating? Anapewa nini? Tusemezane ukweli. That's our brothers from Western Kenya, they mess up. And we can't discuss with such individuals. And watu wengine ambao ni wajinga wa kiasi cha hali ya juu sana. How can you be given an opportunity? Huyu Sifuna wakati amekuwa akitafuta kitu kwa ODM hajakuwa akiongea anything about ODM. Leo hii ndio ameona kwamba I want to discuss the issues of ODM now. Sai. Yaani amekula pesa miaka 3 ya senator, ameona amefika. He want to dictate what should ODM do. Yeye alikuwa, yani yeye aliambia Raila Odinga aende kwa discussion in the best government ambao tuko saa hii, aliambia Raila aende. Yeye ndiye alimwambia. Honestly. Na wewe unataka kutuambia kwamba ati ODM, ati mambo ambayo tuliandikishana. Leo hii wamekuwa pale kwa Orange House. Wamemwambia nini? We are going to form a subcommittee. Hiyo subcommittee ndio inakutupa nyumbani, my brother. Malala, you are going home. Sitaki nikudanganye. Kwa hivyo if you want to continue eating, my good friend Bwana Sifuna, can you tone down? Rudi chini. Rudi chini polepole. Tulia, kuwa nyuma ya kiongozi. Fanya kazi ambao ulipewa. Hukupewa kazi ya kwenda kupingana na kiongozi wako. Na kiongozi wako alipokuambia kwamba ati wewe uko na demokrasia, hawezi akakufukuza na hawezi kukwambia kitu. Ana only kubembeleza usukume masiku zimebakia. Ati mtu anakuja kuambia kwamba ati mtu na, and we got very funny Kenyans, by the way. Yaani wa mtu amekaa Kenya over 20 years, lakini anakuja hapa anakuambia kwamba ati Sifuna ndio mouthpiece ya Raila. Surely. Yaani yeye ameshinda Ababu Namwamba mwenye aliapa kwa bunge kwa jina la Raila Amolo Odinga. Ameshinda Sifuna. Tusemezane ukweli hapa. Yeye ameshinda Anyang' Nyong'o mwenye alikuwa Secretary General wa chama. You can't, there's nothing you can inform us in this politics of this country. Malala, he has just gone against, Sifuna has just gone against the party rules and regulations. So yeye anangojea kwenda nyumbani. The last one I want to talk about Gen Z.